Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaendelea tena kwenye session yetu ya pili, kipindi chetu cha pili, ambao tunazungumza kuhusiana na aina za wasaidizi wa hatima na namna ambavyo unaweza kuwaombea. Tukirejea katika kifungu cha Biblia ambacho tumejifunza katika kipindi kilichopita, Isaya 43 mstari wa 4, Biblia inasema, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Unahitaji watu kwenye maisha yako, na hao watu Mungu ndo anayekupa. Sasa kuna namna ambavyo nitakiwa umuombe Mungu kama alivyosema kwenye Zaburi 2:8 kwamba niombe watu nami nitakupa watu kuwa urithi wako. Mungu anatamani kuona mimi na wewe tukimwomba yeye atupe watu. Sasa tunaenda kumwomba watu wa aina gani? Na tunaenda kumwombaje Mungu? Hapo wengi wanashindwa, hapo wengi wanaomba tu general. Mungu naomba unipe wasaidizi wa hatima. Mungu naomba unipe wasaidizi wa hatima. Lakini la, unahitaji wasaidizi gani wa hatima? Wa aina gani? Upo kwenye mazingira gani? Unahitaji msaidizi wa hatima. Hivyo lazima tupate ufahamu wa namna gani na aina gani ya wasaidizi tunawahitaji. Aina ya kwanza ya wasaidizi wa hatima wanaitwa waunganishi wa kiungu, divine connectors. Waunganishi wa kiungu. Hawa ni watu gani? Hawa ni wale watu ambao usipokuwa makini unaweza ukapishana nao. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni watu ambao wanakuwa wa kawaida sana. Hawa ni watu ambao wanakuwa hawana attention sana za watu. Wanaweza kuwa ni watu wa chini sana kimaisha, wa chini sana, ni wa kawaida sana. Lakini waunganishi wa kiungu mara nyingi wako wa kawaida sana. Hivyo unaweza usiwaone. Hivyo unaweza usiwaone. Na ukipishana nao manake umepishana na muujiza wako. Na ukipishana nao manake umepishana na kitu fulani ambacho Mungu alikiandaa kwa ajili yako. Hawa watu waunganishi wa kiungu wapo, wana majibu ya changamoto zako. Kuna changamoto ambazo unapitia, kuna shida ambazo unapitia, unahitaji waunganishi wa kiungu, our divine connector, wa kukusaidia kutoka hapo ambapo unataka kutoka. Hawa ni wale watu ambao wanakuunganisha wewe na mpenyo wako, your breakthrough. Wanakufungua wewe macho uone vitu ambavyo hukuwahi kuona. Yamkini umeona mazingira hayo ni ya kawaida, lakini huyu muunganishi wa kiungu, mtu wa namna hii, anaweza kukusaidia kukufungua macho kuona vitu ambavyo ulipokuwa mwenyewe ulikuwa huvioni. Hivyo ni watu muhimu sana katika maisha yako. Ila kama wewe unadharau au kama wewe una kiburi, basi mara nyingi utapishana nao. Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukafikiria, huwezi ukawadhania. Unahitaji jicho la unyenyekevu, unahitaji jicho la kuwaona waunganishi wa kiungu. Hivyo kumbuka, inachukua macho ya rohoni kuwaona watu wa namna hii. Unawahitaji katika maisha yako. Kuna changamoto nyingi tunapitia. Kwa nini? Kwa sababu hatujakutana na hawa waunganishi wa kiungu, divine connectors. Hatujakutana nao. Ukikutana nao, changamoto yako inaisha. Ukikutana nao, hicho ambacho unamlilia Mungu kila siku kinaisha. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakupa watu, anajibu maombi yako kupitia watu waunganishi wa kiungu. Mfano, katika Wafalme wa Pili 5:2, sura ya 5 mstari wa 2 na kuendelea, inasema pale Naaman pamoja na utajiri wake wote aliokuwa nao, lakini hakuweza kujisaidia katika changamoto yake aliyokutana nayo ya ukoma. Lakini kuna msaidizi wa hatima yake ambaye alikuwa ni kijakazi wa mke wake, ndiye aliyomfungua macho na kumuonyesha sasa kuna nabii sehemu fulani. Hivyo unahitaji divine connector, mtu atakayekuunganisha na majibu yako, mtu atakayekuunganisha na mpenyo wako. Sikia, yamkini Naamani angewaza watu fulani wa type yake, angewaza watu fulani wa uwezo fulani anaoendana nao, lakini sio hivyo. Mungu alimtumia mtu wa kawaida sana kumuunganisha katika ile changamoto aliyokuwa anapitia, waunganishi wa kiungu. Hivyo yamkini kuna msaidizi fulani katika ofisi yako, yamkini kuna mhudumu fulani, mfagizi tu wa kawaida, mtu tu wa kawaida eneo, lakini akawa na majibu ya changamoto yako. Hao wanaitwa waunganishi wa kiungu. Hivyo usidharau mtu, hivyo usiwe na kiburi, kwa kuwa utapishana na wasaidizi hao wa hatima. Wengi wamepishana na wasaidizi wao wa hatima kwa sababu ya ego, kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya kutojishusha. Ukitaka kukutana na wasaidizi wa namna hii, ni lazima uwe na moyo wa unyenyekevu.
Lazima uwe na jicho la kuona, lazima uwe na jicho la kuona, uwe na jicho la kuona, ndio ambapo utakutana nao. Namna gani unawaombea sasa? Ili uweze kuwaombea wasaidizi hao wa hatima, utaomba namna hii. Mwambie Mungu akufungue macho yako ya roho uweze kuwaona hao wasaidizi ambao ni waunganishi wa kiungu. Mungu akufungue macho yako ya kiroho. Unaweza pia ukamwomba Mungu, ambia Mungu niondolee kiburi, niondolee dharau, ambavyo ni vizuizi vinavyonizuia kuwaona wasaidizi wa kiu, wasaidizi wa namna hii ambao tunaita divine connectors. Mungu akuondolee kiburi, akuondolee dharau. Hayo ni maombi ambayo unaweza ukayaomba ili uweze kukutana na wasaidizi hawa wa hatima. Twende kundi la pili. Aina ya pili ya wasaidizi wa hatima wanaita wabeba mizigo. Wale watu wanaobeba mizigo ni watu gani? Hawa ni wale watu wameyatoa maisha yao kwa ajili yako. Wameyatoa maisha yao kwa ajili ya kuhakikisha unafikia hatima yako. Mfano mzuri ni Yonathan aliyekuwa msaidizi wa hatima ya Daudi. Yonathan ambaye yeye kwa nafasi yake kama mtoto wa mfalme ndo angejiona kabisa anatakiwa kuwa mfalme. Lakini kutokana na kwamba kuna kitu Mungu alikiweka ndani ya Yonathan cha kumsaidia Daudi kufikia katika nafasi ya mfalme, alikuwa msaidizi wa hatima ya Daudi. Hata alijitoa. Hawa watu huwa wanajitoa kwa ajili ya maisha yao. Wanajitoa ili wewe ufikie pale ambapo unataka ufikie. Utawajuaje sasa hawa wabeba mizigo katika maisha yako? Mara nyingi hukutia moyo pale ambapo unakuwa umechoka. Huwa ukiongea nao unasikia nguvu, huwa ukiongea nao unasikia kuamka tena, ukiongea nao unasikia kufanya tena. Mtu huyu ukiongea naye unapata nguvu ya kuendelea mbele. Sio tu faraja ya kawaida, kuna kitu cha ziada unakipata. Ni wale ambao watu wanakuombea sana, my intercessor, they intercede for you, wanafanya intercession kwa ajili ya maisha yako. Ni wale watu wasiokukatia tamaa hata kama wewe umejikatia tamaa. Kuna wakati mtu unaweza kujikatia tamaa hata wewe, lakini huyu msaidizi wa hatima ambaye ni mbeba mzigo huwa hakukatii tamaa. Namna anakuambia no, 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 you can do it. Waweza kwenda hapa hivi, hapa vile, hapa vile. Hata ukijikatia tamaa, hawa wabeba mizigo katika maisha yako hawakukatii tamaa. Hawa ni waaminifu sana kwako, wako waaminifu sana kwako. Hata Bwana Yesu alipokuwa hapa duniani pia alikuwa anahitaji aina hii ya wasaidizi wa hatima. Unawahitaji sana watu hawa, sana sana sana. Kati ya aina za usaidizi wa hatima unaohitaji, wabeba mizigo wana nafasi kubwa sana. Namna gani ya kuwaombea hawa wabeba mizigo? Kwanza utawaambia Baba Mungu akuinulie watu ambao wako tayari kuibeba hatima yako kwa moyo wao wote mpaka inatimia. Baba, niinulie watu ambao wanaweza kuibeba hatima yangu kwa moyo wangu wote mpaka inatimia katika jina la Yesu. Baba, niinulie watu wanaoweza kuibeba hatima yangu kwa moyo wao wote, kwa moyo wao wote mpaka inatimia. Pia unaweza ukamwambia Baba, ninaomba uwatie nguvu wasaidizi wangu wa hatima hawa wabeba mizigo, wasichoke mpaka wameona nimefikia hatima yangu. Wasichoke, omba wasichoke. Tatu, unaweza ukamwambia Baba, wape macho ya rohoni ya kuona kipindi pale inapobidi kitu gani kinaendelea katika maisha yangu, kwa sababu wale ndio wanaokuombea, wabeba mizigo wanasimama kwa ajili yako. Kwa hiyo ni lazima umwambie Bwana awape macho ya kuona kile ambacho kinaendelea katika maisha yako, kile ambacho wanaweza kukuombea, kile ambacho wanaweza kukusaidia, kile ambacho wanaweza kukufungua. Unaweza ukaomba namna hiyo. Kwa haya maombi matatu unaweza ukayaomba ili kuweza kupata wasaidizi wa hatima, na kama umeshawatambua kuweza kuwasustain, kuwasaidia waendelee kusimama na wewe mpaka mwisho. Haleluya. Aina ya tatu. Aina ya tatu, watu wengi wanashangaa kidogo hii aina ya tatu. Kuna msaidizi mwingine wa hatima anaitwa adui asiye wa kawaida, uncommon enemy. Adui asiye wa kawaida. Tuna maadui, lakini unahitaji adui asiye wa kawaida. Sio adui bora adui. Adui asiye wa kawaida ni mtu gani? Ni yule adui ambaye ukikutana naye anakupitisha hatua mbele, anakusaidia kuifikia hatima yako haraka. Kwa hiyo Ndio maana Biblia inasisitiza kwamba tusiwachukie maadui zetu, tuwapende. Kwa nini? Kwa sababu kuna maadui wengine ambao wamebeba hatima zetu. Kuna maadui wengine ambao ni maadui wasio wa kawaida. Tunapokutana nao, kuna namna hatima zetu zinafunguka. Najua hujanielewa. Tukirudi katika Biblia tunakutana na mtu anaitwa Daudi. Daudi ambaye alikutana na adui yake anaitwa Goliati. Ili Daudi aweze kuharakisha kufikia hatima yake, ilitakiwa akutane na Goliati na amshinde Goliati. Ndio pale ambapo sasa hatima ya Daudi ilipochukua shape, ilipochukua muonekano, ilipoanza kuonekana kwamba huyu kijana ni hapa anapoelekea. Kwa nini? Alikubali kupambana na Goliati. Alikubali kumuona Goliati kwamba huyu hapa ni lazima nikutane naye ili niweze kufika pale ambapo inaweza kufika. Unahitaji Mungu akupe macho ya kuona adui asiye wa kawaida, yule mtu ambaye ukikutana naye ukaweza kushinda kila upinzani ambao anakuletea, unaenda juu zaidi. Haleluya, haleluya. Hivyo usimchukie adui yako, kwa sababu kuna adui asiye wa kawaida, kuna adui aliyebeba muujiza wako. Namna gani unaomba sasa kuhusiana na huyu msaidizi wa hatima anayeitwa adui asiye wa kawaida? Mwambie Baba, katika jina la Yesu, nipe jicho la kuona nyuma ya adui yangu kuna nini. Mungu akupe macho kila adui anapokuja, what's behind him or her? Kitu gani kiko nyuma yake? Je, ipo muujiza wangu? Je, iko hatima yangu au uko uharibifu? Mungu akufungue macho, akuonyeshe nyuma ya kila adui kuna nini. Nyuma ya kila adui kuna nini. Hapo unaweza kukutana na adui asiye wa kawaida, ambapo utasimama imara na kuweza kukipata kile ambacho kiko nyuma ya huyo Goliati wako, nyuma ya huyo adui yako.